Tumezoea kusikia na kuona lakini pia kutazama wasanii kutoka nchi za nje, nchi za ughaibuni wakiwa ni wamiliki wa ndege mara nyingi tu. Kwa mfano Drake ambaye alionyesha ndege yake hivi karibuni, na leo sasa tunayo story kuhusiana na msanii kutoka Afrika ya Mashariki ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania, namwongelea Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwamba ni mmiliki wa ndege. Huenda nyota Bongo Flava Diamond Platnumz akawa amenunua usafiri binafsi wa ndege, yani private jet. Hii inakuja baada ya meneja wake, meneja msanii huyo Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Sallam SK kupakia kipande cha video akiwa kwenye yard ya kuuza ndege, yani mahala ambako ndege huwa zinauzwa. Aidha, baada ya post ya Sallam SK ambaye meneja wa Diamond Platnumz, naye Diamond aliandika kwenye Insta story yake neno alhamdulillah, na alhamdulillah kwa wale Waislamu wanaelewa vizuri neno hili huwa linatumika kama shukrani baada ya kupata kitu fulani, ama ni kama fadhila kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kubarikiwa na kitu fulani. Sasa ukiunganisha matukio haya yanawakilisha kabisa kitu fulani ambacho kinaashiria ya kuwa Diamond huenda akawa ni mmiliki wa ndege hiyo binafsi, yani private jet. Lakini pia kupitia ukurasa wa Wasafi TV, channel ya television ambayo msanii huyo Diamond anaimiliki, kunayo post ambayo pia imeuliza swali hilo hilo la kwamba Diamond Platnumz kanunua ndege yake binafsi, na hii yote inazidi kumaanisha kitu fulani ama kukazia uzito wa habari hizi, na huenda kweli Diamond Platnumz bwana akawa ndiyo tajiri ya mababa mwenye ndege. Sasa ametoka kwenye baba mwenye nyumba, baba mwenye watoto, baba mwenye magari, lakini baba mgawa pesa, na sasa atakuwa baba mmiliki ndege. Hebu tusubiri tuweze kujua ni kipi haswa kinajiri, na huenda Diamond kweli akawa ni mmiliki wa ndege ama ni story tu. Lakini kama ni kweli amemiliki ndege, basi tunampongeza kwa hatua kubwa ambayo ameweza kufikia, lakini pia tukumbuke kwamba huenda akawa ndiyo msanii wa kwanza wa Tanzania kuweza kumiliki ndege yake private, yeye kama yeye binafsi. Usiache kufuatilia Msasa Online, cha muhimu zaidi ni kusubscribe kwenye channel yetu ili tu tutakapo upload video nyingine ama habari mpya uweze kupata notification na kujua nini kinajiri kwenye dunia hii. Msasa kisasa zaidi.